Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein. Rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi amesema hatasafiri kwenda Marekani kwa mazungumzo na rais wa Marekani Donald Trump ikiwa ajenda ya mazungumzo hayo itajumuisha mpango wa rais huyo wa Marekani wa kuwahamisha wakazi wa Gaza. Kulingana na vyanzo vya Misri, iliwekwa wazi kwa waziri wa mambo ya kigeni wa Misri Badri Ahmed Mohamed Abdelati wakati wa mkutano na mwenzake wa Marekani Marco Rubio kwamba mpango wa kuwahamisha wakazi wa Gaza ulikuwa katika ajenda ya mkutano huo katika ikulu ya White House ikiwa Rais Al-Sisi angefanya ziara nchini humo. Vyanzo hivyo vimeongeza kuwa Abdelati alijibu kwamba mkutano kama huo haungekuwa na tija, kwamba majadiliano yoyote yangepaswa kuwa juu ya mpango wa Misri katika ujenzi wa Gaza. Chanzo kilichozungumza na shirika la habari kwa sharti la kutotambuliwa kilisema kwamba Misri na Qatar zinazosimamia mazungumzo ya amani ya Gaza zinawasiliana na upande wa Marekani. AFP imesema kwamba wapatanishi hao wanajidhatiti kutatua mgogoro huo na kuilazimisha Israel kuzingatia hatua za kibinadamu katika makubaliano ya kusitisha mapigano pamoja na kuanza mazungumzo ya awamu ya pili. Katika siku za hivi karibuni, makubaliano hayo ya amani yanayoendelea yamekabiliwa na shinikizo baada ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kuonya kwamba mapigano yanaweza kuanza tena ikiwa mateka wa Israel hawataachiliwa huru kufikia siku ya Jumamosi. Tishio lake ni sawa na lile lililotolewa na Donald Trump siku moja kabla, ambapo alisema kuwa hali itakuwa mbaya ikiwa Hamas itashindwa kuachilia mateka wote ifikapo Jumamosi. Kundi la Hamas limepongeza hatua ya Jordan na Misri ya kupinga mpango huo wa Trump na kwa kuthibitisha kuwa kuna mpango wa mataifa ya Kiarabu ya kuijenga upya Gaza bila ya kuwahamisha wakazi wake. Vyombo vya serikali vya Korea Kaskazini leo vimeishutumu Marekani kutokana na mpango uliopendekezwa wa kuijenga upya Gaza kwa kuchukua eneo hilo lililoharibiwa na vita na kuhamisha wakazi wake mahala pengine. Bila ya kumtaja moja kwa moja Donald Trump, shirika la habari la KCNA kupitia tovuti yake ya Kiingereza limeripoti kuwa ulimwengu kwa sasa umeghadhabishwa na tamko hilo la Donald Trump. Baraza la mawaziri la Ujerumani pia limeamua kimsingi kupeleka vikosi vya polisi katika ujumbe wa kiraia wa Umoja wa Ulaya kusimamia kivukio cha mpakani cha Rafah kati ya Gaza na Misri. Haya yamesemwa na chanzo kimoja kilichoiarifu shirika la habari la Reuters. Chanzo kingine kimeongeza kuwa muda halisi pamoja na ukubwa wa mchango wa Ujerumani ili kuhakikisha usalama wa eneo hilo muhimu la kuingia na kutoka Gaza bado havijaamuliwa. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia bila kusahau kulike, bila kusahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.